Teknolojia ya mubashara itatusaidia kutatua changamoto nyingi za kielimu hapa nchini, na itaisaidia pia serikali kutatua matatizo ya kielimu, na hasa hasa pia lugha ya Kiswahili ni mtaji wa shule za serikali hapa nchini Tanzania, ikiwemo pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye taasisi ya Tataki ya Kiswahili Dunia. Dunia itajifunza Kiswahili moja kwa moja pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia simu za mkononi na mtandao wa internet. Shule za serikali ya Tanzania zinaweza zikaboreka kutokana na hii teknolojia, kwa maana ya bahati tulionayo hapa nchini Tanzania kuwa na lugha ya Kiswahili, lugha ya pekee barani Afrika na lugha inayokuwa kwa kasi sana duniani, inayozungumzwa na watu zaidi ya milioni 350 duniani. Huo ni utafiti ulioandikwa, utafiti ambao haujaandikwa kwa mujibu wa kongamano la Cuba ni zaidi ya milioni 500 duniani. Kwa hiyo kwenye hizi shule za serikali tukienda kidigitali, serikali nayo itapunguza kutenga mafungu mengi kwa ajili ya hizi shule. Shule pia inaweza kafika mahali kwa kitu wanachoita kwa Kiingereza sustainable, zikajitegemea zenyewe. Kwanza mfumo wetu sisi hapa haufundishi. Mfumo wetu sisi tunaweka kamera darasani, tunafunga kama kifaa ingizo au kwa Kiingereza wanaita devices, itakayosaidia mwalimu anapofundisha, watu popote duniani wanaweza kumfuatilia kupitia simu ya mkononi, na vile vile pia hata internet, mtu unaweza ukaingia kumfuatilia mwalimu anavyofundisha. Na wanafunzi wa elimu ya juu ngazi ya chuo kikuu, inapofikia muda wa kujiunga na vyuo vikuu, mwaka wa kwanza, wa pili wanaenda kufanya vitendo, kwa Kiingereza wanasema practical. Hivyo sasa itawasaidia hii teknolojia huku kwa kufanya vitendo, huku wakifuatilia masomo mubashara jinsi daktari au profesa anapofundisha chuo kikuu. Na vile vile pia wanaweza wakauliza maswali, japokuwa lazima tuende hatua kwa hatua. Miradi mikubwa huwezi kwenda nayo yote kwa pamoja.